Naam, tukiachana habari hiyo pia tunaambiwa serikali imekiri kuwapo kwa mtazamo wa mapokeo ya ubora wa elimu ya juu miongoni mwa wahitimu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hali inayosababisha changamoto za kiufanisi kwenye sekta mbalimbali zikiwemo ajira na utendaji.
Hali hiyo imebainishwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo wakati akifungua mkutano wa 7 wa mwaka wa mtandao wa uhakiki wa ubora wa elimu kwa vyuo vikuu vya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika, mkutano unaofanyika jijini Dar es Salaam. Dr. Akwilapo ambaye alimwakilisha waziri wa wizara hiyo Profesa Joyce Ndalichako amesema uwepo wa changamoto hizo umesababisha na mazingira tofauti ya kimazingira kati ya nchi moja na nyingine kwa vipindi tofauti. Serikali za nchi hizo haziwezi kuacha hali hiyo kuendelea. Hivyo amewataka wadau wanaohudhuria mkutano huo kujadiliana na kwa uwazi na kisha kuja na mapendekezo yatakayoisha ubora elimu kwa nchi hizo ili kukidhi viwango vya kukubalika ndani ya jumuiya yenyewe na ngazi ya kimataifa.
Sisi kama wizara tumepokea.